Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Ni wakati mwingine tena, karibu sana mwanamichezo hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tunazungumza soka hapa na kikubwa zaidi tunaona tetesi za usajili zinachukua nafasi zake barani Afrika na Tanzania pia zikishika nafasi zaidi. Tunaona klabu ya Young Africans inahusishwa na usajili, lakini pia tetesi zinahusishwa kutoka kwa mchezaji Young Africans. Tumeona jana mpaka waandishi wa habari kutoka Afrika Kusini wakiwa wanachapisha kwenye majarida yao, wakiwa wanachapisha kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii kuhusu Stephane Aziz Ki. Lakini pia kuna tetesi ambazo zinasema kwamba klabu ya Yanga yasemekana na muhitaji nyota wa pale Ivory Coast katika klabu ya ASEC Mimosas, anaitwa Serge Pokou. Huyu bwana ni mtu balaa sana. Kama umefuatilia ligi ya mabingwa barani Afrika utaona balaa lake, ambapo huyu anacheza katika kikosi cha ASEC Mimosas, na tunatambua ASEC Mimosas wamekuwa wakifanya biashara ya wachezaji kila msimu. Tumeona kikosi ambacho kilichocheza msimu uliopita kuna baadhi ya wachezaji wakiwepo hapa Tanzania. Nikiangalia kwa upande wa Simba Sports Club wanaye mchezaji ambaye amekuwa amehusishwa sana na majeruhi, lakini pia upande wa Young Africans wanaye Kwasi yao. Pia yuko mchezaji kama Pacome Zouzoua Peodoh. Kwa hiyo amekuwa akifanya hiyo biashara. Amehusishwa Sankara Karamoko na ameondoka pia, ameenda barani Ulaya. Kwa hiyo wanakuwa wakifanya biashara. Pia kuna msimu ambao kabla uliopita ulioisha tena walifanya biashara kwa Young Africans ya Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo sio jambo geni sana. Sasa hivi anahusishwa Serge Pokou, ni nyota huyu kutoka pale Ivory Coast, lakini pia ni mchezaji wa klabu ya ASEC Mimosas. Tutaenda kuangalia ni mchezaji wa aina gani, kama ikitokea ni kweli Young Africans wakampata huyu au wanahusishwa naye na ni kweli wanamhitaji, wataenda kufaidika naye vipi? Hapa niko na mwenzangu Clinton Epimac, lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa story kama hizi, lakini pia chambuzi mbalimbali. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, na tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Clinton bwana, kumekuwa na tetesi tayari zimeanza.
Kabisa.
Dirisha kubwa la usajili bado, lakini vilabu vimeanza kutafuta players mapema sana, kwa sababu haliwezi dirisha likafunguliwa ukaanza kutafuta player hapo.
Kabisa.
Inakuwa tayari muda unakuwa kama ushaenda. Wakati wa usajili vilabu vinakuwa vinatumia tu kutambulisha wachezaji.
Kabisa.
Tunaona ambao wanahusishwa kuondoka kwa kusemekana, lakini pia tunaona ambao wanahusishwa kuingia. Jina la Serge Pokou linatajwa sana kwenye ardhi ya Tanzania. Klabu ya Young Africans inahusishwa kutaka saini ya nyota huyo kutoka Ivory Coast, na kama nilivyosema si swala geni klabu ya Young Africans kuchukua wachezaji ASEC Mimosas. Huu ni mchezaji wa aina gani na ni nani, CV yake iko vipi?
Kabisa.
Yanga watafaidika naye vipi?
Yes, Babu Ali, moja kati ya kitu ambacho timu nyingi sana duniani zinafanya kadri ya msimu unavyozidi kuendelea ndivyo scout wanatazama wachezaji kuelekea kwenye msimu ujao. Hawawezi kufanya research au kuingia field kuweza kumtazama mchezaji wakati tayari msimu ushakwisha kumalizika.
Yeah.
Maana dirisha la usajili linakuja baada ya msimu kuweza kutamatika, ama dirisha dogo la usajili linakuja baada ya timu kuweza kumaliza raundi ya kwanza ya ligi husika. Kwa hiyo ukitazama mara nyingi sana duniani watu wanaanza kutazama wachezaji kuingia field, wale scout kuweza kutazama na kufanya research mbalimbali kwenye muda ambao ligi inazidi kuendelea. Ikifika wakati wa dirisha la usajili ni mahususi kwa ajili ya kwenda kuwatambulisha hao wachezaji ambao walikuwa wanatazama kwenye kipindi chote cha msimu. Sasa Young Africans bado wapo kwenye mashindano tofauti tofauti, wapo kwenye FA pamoja na ligi kuu ya NBC. Bado wanatazama ni nani ambaye atakwenda kumtumia msimu ujao kuweza kupata huduma yake, lakini pia ni nani ambaye watakwenda kumwacha mwishoni mwa msimu. Kwa hivyo vyote ni vitu ambavyo vinatazamwa na vinaangaliwa kwa kiasi kikubwa. Na hivi sasa kuna wachezaji wa Young Africans ambao mikataba yao inaishia ukingoni, iko ukingoni, akiwemo Stephane Aziz Ki ambaye kwenye Juni 30 mkataba wake unakwenda kumalizika, na tumeona tetesi nyingi sana kuweza kuhitajika kwenye vilabu vingine barani Afrika na hata nje ya bara la Afrika.
Ndio.
Mfano baada ya michezo ya ligi ya mabingwa hatua robo finali, Stephane Aziz Ki amekuwa gumzo kabisa barani Afrika. Tunaona vilabu vingi sana vikiwa vinahitaji kuweza kupata saini yake, hasa hasa Afrika Kusini. Mamelodi Sundowns, tumeona Orlando Pirates, wote wanatamani kuweza kumpata Stephane Aziz Ki. Na kama ambavyo unafahamu bado Young Africans na Stephane Aziz Ki bado hawajaweza kufikia tamati kuweza kuongezewa mkataba, kwa sababu inaonekana Aziz Ki tayari ashakwisha kupata ofa nyingi zaidi, na kitu ambacho ana demand ndani ya Young Africans, pesa ambayo anahitaji huenda itakuwa ni ngumu sana Young Africans kuweza kumtimizia hicho kitu. Kwa so far huenda Stephane Aziz Ki akaondoka. Kwa ndio maana uongozi wa Young Africans wanajaribu kuweza kutafuta mbadala sasa, replacement itakuwa ni ipi? Serge Pokou ukimtazama ni mchezaji kutoka ASEC Mimosas na mchezaji wa taifa la Ivory Coast, taifa la mpira Babu Ali.
Ivory Coast la vipaji hilo.
Kabisa kabisa ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 23, amezaliwa Novemba 13 mwaka 2000. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado damu inachemka mpaka mwezi wa 11 mwaka huu, tarehe 13 ndio anakwenda kuweza kutimiza umri wa miaka 24.
Ila ukitazama mwili wake unaona kama jitu, bonge la jitu, yani wanalishwa nini sijui wale.
Kwa hiyo ukitazama, yes, kabisa kabisa ni mtu wa kazi kweli kweli, na muonekano wake ukimtazama sasa kwenye vigimbi, ni moto sana Babu Ali kabisa.
ASEC Mimosas ndo wachezaji wao walivyo.
Yani vigimbi ni kama Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kama replacement itakwenda kufanyika, Young Africans watakuwa wamefanya vizuri sana. Lakini pia ni mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto, left footer, na yeye nafasi yake pendwa kabisa ambayo anapenda kuweza kucheza ni left winger, yani winga wa kushoto, na ni mchezaji ambaye mwenye urefu wa futi 5.5 kuelekea futi 6. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kutumia mipira iliyokufa, yani kuweza kupiga free kick. Kwa kama Young Africans atakwenda kumpata atakuwa ni mbadala sahihi wa Stephane Aziz Ki. Wakati ukitazama Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa Young Africans hivi sasa, lakini tayari umri wake ana umri wa miaka 28. Kwa hiyo unaona umri tayari umekwenda kuliko na huyu Serge mwenye umri wa miaka 23 anaelekea umri wa miaka 24. Kwa hiyo unaona advantage ya Young Africans kipotential zaidi kuweza kutengeneza pesa. Serge ana muda mrefu sana kucheza kwenye mpira kuliko Stephane Aziz Ki kwa namna ya umri wao jinsi ulivyo. Kwa hiyo ndio maana huenda Young Africans wanahitaji saini ya Serge kuona namna gani ambavyo atakwenda kumreplace Stephane Aziz Ki. Lakini watu wengi huenda hapa wanajiuliza, Babu Ali, tuweze kuwafahamisha kwa nini Serge akati yeye ni left winger aweze kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki ambaye anacheza namba 10. Unaona kama kuna utofauti hapa. Huenda tuwafahamishe watazamaji wa JRM TV. Hesabu za Young Africans ziko kama ifuatavyo. Serge yeye anapenda kucheza kama winga wa kushoto, na tumeshuhudia kwenye kikosi cha Young Africans chini ya Miguel Gamondi ambaye anacheza winga ya kushoto mara nyingi akiwa fit ni Pacome. Lakini Pacome ni mchezaji kilaka kwenye eneo la ushambuliaji. Anaweza kucheza kama center forward, anaweza kucheza kama second striker, anaweza kucheza kama attacking midfielder, anaweza akacheza kama central midfielder, anaweza akacheza kama right midfielder, anaweza kucheza kama left midfielder. Kuanzia eneo la katikati, Pacome anaweza kucheza namba yoyote mpaka eneo la juu la mshambuliaji wa kati.
Kwa kitu ambacho hesabu zinavyokwenda kufanyika, Serge kama atafanikiwa kuweza kutoa ndani ya Young Africans, atakwenda kuchukua namba ya Pacome ambaye Pacome anacheza kama namba 11, yani winga wa kushoto. Alafu sasa Pacome anakuja kucheza namba 10 kwa sababu ana uwezo wa kucheza kuanzia eneo la katikati na kwenda mbele. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa Young Africans ndio hesabu zao zilivyo. Wanamchukua Serge kwa sababu cha kwanza wanaamini kwamba atakuwa na muunganiko mzuri na Pacome kwa sababu ashakwisha kucheza timu moja ndani ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo itakuwa hahitaji nguvu nyingi zaidi wao kuweza kurotate uwanjani. Kwa hiyo ni kitu ambacho Young Africans kama kweli watakwenda kuweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kama watashindwa kuweza kumuongezea mkataba Stephane Aziz Ki, wakimpata Serge atakwenda kuimarisha vizuri sana safu ya ushambuliaji Young Africans. Kwa winga ya kulia itakuwa Max Nzengeli, winga ya kushoto itakuwa Serge, namba 10 atakuwa Pacome Professor, atakwenda kuweza kulishikilia dimba. Kwa hiyo unaona hesabu tayari zilivyo Babu Ali. Lakini huenda tuwafahamishe watazamaji wetu performance zao zikoje. Yaani ya sasa huyu Serge ambaye alikuwa ASEC Mimosas na mpaka hivi sasa yupo ASEC Mimosas, na hususan hawa wamecheza kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyu namba zake Babu Ali ni nzuri kwa kiasi kikubwa. Kwa upande wa Young Africans bado namba zinambeba. Tumeona ndani ya ASEC Mimosas msimu amekwisha kucheza michezo 12 ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ameweza katika mechi 12 Babu Ali ameweza kufanikiwa kufunga mabao 3 na akaweza kutoa assist 1. Kwa mchango wake ndani ya ASEC Mimosas kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka kwenye ukomo wa robo finali na akaweza kutolewa. Kwa unaona ana mchango wa mabao 4 ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas.
Mabao 4.
Lakini mbali na kuwa na mchango wa mabao 4, je, kwenye timu kiujumla ana mchango wa kiasi gani kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu? Ana mchango, ukipiga mahesabu, ukifanya calculation, ni 31%, yani kwenye kikosi cha ASEC Mimosas. Mchango wake wa mabao ya usaidizi, goal involvement, ni 31%. Wakati ukitazama kwenye upande wa Stephane Aziz Ki ambaye huenda akaondoka kwa Young Africans, yeye amecheza naye michezo 12 na ameweza kufunga mabao 2 pamoja na assist 2. Stephane Aziz Ki mchango wake kwenye kikosi cha Young Africans ni 19% goal involvement ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa sababu Young Africans magoli yao mengi sana wameweza kutawanyika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unaona Serge kwenye issue za namba za uchangiaji wa mabao kwenye kikosi, Serge ameweza kumzidi Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kama Young Africans watakwenda kumleta Serge, kwa hiyo namba zinambeba Serge iko juu kuliko Stephane Aziz Ki, japo wote wana mchango wa mabao 4 kwenye timu yake, lakini Serge ana mabao 3 na assist 1, Stephane Aziz Ki ana mabao 2 na assist 2. Kwa hiyo unaona huo Babu Ali ni utofauti. Lakini pia tukitazama kwenye nafasi ya kuweza kuanza, yani hawa wachezaji wawili Stephane Aziz Ki pamoja na Serge. Stephane Aziz Ki ana 92% ya kuweza kuanza kwenye kikosi cha Young Africans, lakini Serge ana asilimia naye 92 ya kwenda kuanza kwenye kikosi cha ASEC Mimosas. Kwa hiyo unaona namba bado zinashabihiana. Kwa hiyo ni replacement sahihi kama Young Africans watakwenda kufanikiwa. Je, dakika za kucheza, ana almost kucheza dakika ngapi? Hazipungui asilimia kwa upande wa Stephane Aziz Ki ambaye yuko hivi sasa Young Africans, yeye ana asilimia 88 na Serge ana asilimia 89. Kwa hiyo natazama bado namba zao kama zinashabihiana. Kwa hiyo nahisi kwa mujibu huo sasa namba namna ambavyo zinaongeza ni replacement sahihi kwa Young Africans. Kama watafanikiwa kuweza kumpata Serge atakuwa na msaada mkubwa sana, kwa sababu cha kwanza, sababu ya kwanza Babu Ali, namba zinafanana na Serge ameonekana amemzidi kidogo Stephane Aziz Ki kwenye issue za namba. Lakini pia Young Africans watakwenda kukosa Stephane Aziz Ki kwa sababu ni left footer. Huyu mwamba Serge akija naye ni left footer, mguu wa kushoto. Kwa hiyo Young Africans watakuwa wamebadilisha tu sura ya mtu, lakini work rate ni ile ile ambayo watakwenda kuingiza Babu Ali.
Sawa sawa, tuangalie pia kwa upande mwingine. Wengi tunakuwa tukizungumzia tetesi za usajili tunasema klabu inaenda kufaidika naye vipi, lakini tuangalie pia Serge Pokou kama kweli Young Africans inamhitaji, Yeye binafsi ataenda kufaidika nayo vipi Young Africans? Tumeona baadhi ya wachezaji ambao wanakuja pengine wana majina ndani ya Afrika, hasa huko Afrika Mashariki yetu Tanzania, wamefanya mabalaa. Kabla Stephane Aziz Ki kuja ilikuwa ni story kubwa wakati anakuja huko, tayari alikuwa ni mkubwa, lakini baada ya kupitia Yanga tunaona sasa hivi Afrika Kusini anazungumziwa.
Kabisa.
Sio kama hakuwepo, hakuwa ana balaa, alikuwa na balaa hili hili Stephane Aziz Ki, lakini sasa hivi ndio vilabu vikubwa vimeanza kumtolea macho baada ya kupitia Young Africans.
Kabisa.
Hii inaweza ikawa ni urahisi kwake Serge Pokou kwamba anaenda Young Africans, najua pia naenda kufuata kitu fulani na nitaenda klabu nyingine kwa ukubwa zaidi tofauti nikitoka ASEC Mimosas direct.
Yes kabisa Babu Ali. Moja kati ya vitu ambavyo wachezaji kutoka ASEC Mimosas au nchini Ivory Coast, wao mawazo yao mapana zaidi ni kucheza soka barani Ulaya, Babu Ali. Lakini wanatazama, je, njia gani ambayo watakwenda kuweza kupitia au tobo lipi ambalo litakwenda kuweza kuwapa nafasi ya wao kuweza kushaini kwa kiasi kikubwa sana. Mbali tu na ASEC Mimosas, kwa sababu hivi kwa miaka hivi karibuni nashiriki mara nyingi sana kwenye michuano ya CAF, kama si ligi ya mabingwa basi ni kombe la shirikisho. Lakini pia ni nyakati nzuri za wao ASEC, lengo lao kubwa sana ni kuweza kuuza wachezaji. Na tumeona kwenye misimu ya hivi karibuni wana uhusiano mzuri sana na timu za Tanzania, kuona kwamba wanaamini ni jukwaa zuri sana kwa wachezaji wao kuweza kuonekana kwa kiasi kikubwa sana. Tumeona Aubin Kramo ameweza kusajiliwa Simba Sports Club. Kwa maona ni mazungumzo yalifanyika kati ya uongozi wa ASEC Mimosas na uongozi wa Simba Sports Club kuweza kufanikisha hilo dili. Tumeona Young Africans na ASEC Mimosas ametoa Stephane Aziz Ki, baada ya Stephane Aziz Ki ameenda kutua Yao Kouassi. Baada ya Yao Kouassi ameenda kuweza kutua Pacome. Kwa hiyo unaona tayari kuna urafiki ambao uko wa kibiashara kati ya Young Africans na ASEC Mimosas. Kwa kwangu mimi sitoshangaa kuona Serge Pokou akaenda akatua ndani ya Young Africans, kwa sababu tayari ukaribu huo upo na ana imani kwamba kama ma MVP wa ASEC Mimosas kwenye misimu miwili tofauti wamekubali kwenda Young Africans, Serge ni nani? Sio, umeelewa Babu Ali? Stephane Aziz Ki amekubali kwenda Young Africans akiwa kama MVP wa ligi ya Ivory Coast. Ushaona? Pacome amekubali kutoka ASEC Mimosas kwenda Young Africans kama MVP wa ligi ya Ivory Coast. Kwa hiyo Serge ataweka ugumu kiasi gani, kwa sababu anajua mabra zake wote wawili ambao walikuwa wanafanya vizuri kwenye kikosi cha ASEC Mimosas wameweza kufanikiwa kuweza kutoa ndani ya Young Africans na bado anaendelea kushine hususan kwenye ligi ya mabingwa, bado namba zinaongea. Pacome ana mabao 3 pamoja na assist 1, mchango wa mabao 4. Stephane Aziz Ki mabao 2, assist 2. Kama ingekuwa limekubaliwa na la robo finali ya ligi ya mabingwa, huenda Stephane Aziz Ki angekuwa na mabao 3 na assist 2. Kwa hiyo unaona kwamba ni jukwaa ambalo wachezaji kutoka Ivory Coast wanaamini hivi sasa Tanzania ndio sehemu sahihi ya kupita ili kuweza kuonesha kipaji chetu kiujumla na kuweza kushine, kwa sababu mbali na kuweza kufanya vizuri, wanaamini kwamba Tanzania ni watu sana wa football, ni watu wanaopenda mpira, ni watu ambao wenye hamasa kubwa kwenye football, ni watu ambao wanapenda hamsha hamsha ya football. Kwa hiyo wanaamini kwamba hata akija akitua kwenye timu yoyote ya Tanzania, basi atakuwa na wakati mzuri sana jina lake kuweza kuimbwa zaidi, na namna ambavyo anaimbwa hususani kwenye mitandao ya kijamii ndivyo brand yake inazidi kukua zaidi, ndivyo ambavyo thamani yake inazidi kuongezeka zaidi. Kwa hiyo so far na imani kwamba Serge akitua ndani ya Young Africans, cha kwanza atakwenda kufaidika kuweza kupata namba. Cha pili atakwenda kufaidika kuweza kutengeneza partnership nzuri, yaani ile attacking zone ya ASEC Mimosas inakwenda kuhamia ndani ya Young Africans. Lakini pia atachokwenda kuweza kufaidika na Young Africans kuweza kukuta wachezaji wenzake ambao walikuwa wote ASEC Mimosas watakuwa na msaada mkubwa sana, mbali tu na kuweza kucheza uwanjani, lakini pia hata kwenye kupata vibe, muunganiko na wachezaji wenzake, itakuwa ni rahisi zaidi kuingia kwenye mfumo, kwa sababu tayari kuna wachezaji marafiki zake ambao washakwisha kucheza naye muda mrefu zaidi. Japo yeye na Pacome alianza kumkuta Serge ndani ya ASEC Mimosas, kwa hiyo itakuwa ni advantage kubwa kwa upande wake. Lakini jambo lingine, kwa umri ambao uko nao, umri wa miaka 23 na umri wa miaka 24, ni umri ambao inapaswa yeye kuweza kupata jukwaa zuri la kwenda kujiuza. Ndani ya Young Africans tumeshuhudia kwenye misimu ya hivi karibuni washakwisha kuuza mchezaji Tuisila Kisinda kwenda RS Berkane, lakini wameuza Mayele kwenda Pyramids.
Kama atamuuza Stephane Aziz Ki, itakuwa ni misimu mfululizo Babu Ali, kila msimu Young Africans inauza mchezaji. Kwa hiyo naye ataamini, yes, kwa hiyo naye ataamini kama kweli nitakwenda kuwasha moto, itakuwa ni njia ya mimi kwenda mbali zaidi tofauti na ASEC Mimosas.
Mchezaji muhimu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho advantage kwa upande wake Serge atakwenda kukipata ndani ya Young Africans. Lakini kingine ni ushiriki mzuri sana wa michuano ya CAF. Mbali tu na ASEC Mimosas kuweza kushiriki mara nyingi zaidi na mbali kwenye kombe la shirikisho washai kuweza kutoa ubingwa, lakini hivi sasa brandi ambayo huenda inaonekana kwamba itakuja kuwa tishio barani Afrika ni Young Africans kwa namna ambavyo imecheza. Kama kwenye hatua ya makundi ni timu ambayo imetolewa kwa mikwaju ya penalty, bado nao ASEC Mimosas aliweza kutolewa kwenye issue ya mikwaju ya penalty kwenye hatua ya robo finali.
Kwa hatua ya robo finali.
Lakini tazama yupi ambaye alikuwa na mchezo mgumu zaidi. Young Africans imecheza na Mamelodi Sundowns ambayo ndio timu yenye thamani kubwa barani Afrika kwa ngazi ya vilabu. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho anaamini kwamba Tanzania Young Africans kuna maisha mazuri kuliko ASEC Mimosas. Hata ukitazama sasa hivi ukifanya mahojiano na kina Pacome, kina Yao Kouassi, wanaamini kwamba Young Africans kuna maisha mazuri kuliko alikokuwa anacheza ASEC Mimosas. Kwa hiyo so far na imani kama Young Africans kama kweli wanahitaji huduma ya Serge, na imani kwamba kesi ishakuwa closed, kesi ishamalizika. Ni rahisi sana kuweza kumpata kwa sababu tayari kuna urafiki ambao upo kwanza baina wa wachezaji kwa wachezaji, yani Serge pamoja na wachezaji ambao wametoka ASEC Mimosas, Yao Kouassi pamoja na Pacome. Lakini pia kuna ukaribu viongozi wa Young Africans na ASEC Mimosas. Kwa hiyo kama kweli Young Africans wanahitaji huduma ya Serge, na imani kabisa tayari kesi ishakwisha kumalizika Babu Ali.
Sasa huyu ndo Serge Pokou, mchezaji kutoka pale Ivory Coast, klabu ya ASEC Mimosas, ambaye umesikia rekodi yake hapo. Anacheza, anapiga mguu wa kushoto, amehusika katika mabao 4 kwenye CAF Champions League, ana namba nzuri, umri mdogo kabisa Serge Pokou.
Kabisa.
Kama Young Africans watafanikiwa kumpata, na hii tetesi ni kwamba itakuwa kweli anahitajika, basi hayo ndio ambayo watafaidika nayo. Maoni yako ni yapi kuhusu hilo? Lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule hii ina mandhari nzuri kabisa, lakini pia ina mabweni ya kisasa, vyumba vya madarasa ya kisasa, maabara, maktaba kwa ajili ya wanafunzi kujisomea na walimu ambao wenye weledi katika ufundishaji na ufanisi mkubwa ambao wanawawezesha wanafunzi kufaulu masomo yao kwa asilimia kubwa katika masomo ya michepuo ambayo wanatoa science, biashara pamoja na sanaa. Lakini hususan wanafunzi wa kidato cha 4 wanapata alama nzuri wote ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Idi Mubarak.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu Ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.